How are you? Na natumai kwamba uko na wakati mzuri kabisa. Asante sana kwa kusubscribe kwa my YouTube channel, na bila shaka umezidi kutazama pale, umezidi kushare. Asante sana, tuendelee hivyo hivyo, tuendelee hivyo hivyo, na bila shaka tutafika mahali pazuri sana. Leo nataka kuja kwako nikiwa na jambo tu, nataka tu tuweze tu kutafakari ya mwaka wa 2020. Umekuwa ni mwaka ambao umekuwa mgumu, umekuwa mgumu, umekuwa mgumu, na huenda wengi hatujaweza kuwafikia maazimio ambayo tulitaka kufikia mwaka wa 2020. Kila mmoja unajua ako na dreams zake, ako na vision zake, una yale malengo yako ya 2020. Na wakati ambapo 2020 mambo yalibadilika na maambukizi yakaja na changamoto zikaja, huenda hukuweza kufikia yale ambayo ulitaka kufikia. Lakini nataka nikupatie changamoto, nataka tu tutafakari jinsi ambavyo umekuwa tu umefika mahali ambapo umefika. Umefika hapa licha ya changamoto nyingi, umefika hapa licha ya mahangaiko hapa na pale. Today you are here. Unanipata? Kuna wengi ambao wametuacha. Nataka utafakari. Kuna wengi ambao wametuacha. Kuna wengi ambao wamekuwa wagonjwa. Wewe, yani Mungu amekulinda tu. Mungu amekuhifadhi. Hilo ndilo neno. Yani amekuhifadhi. Unajua? Na unapoangalia nyuma, unapoangalia mwaka huu, kuwa mtu wa shukurani. Unajua mara nyingi mwanadamu tutashangaa, tunashukuru namna gani? Sasa tushukuru kwa nini? Mama Taifa, nishukuru kwa sababu ya nini? Nataka utafakari lile. Nishukuru kwa sababu ya nini? Na mwaka huu sijaweza kufikia mambo ambayo nilitaka. Mwaka huu sikuweza kupata yale ambayo nilitaka. Lakini usije ukasahau ya kwamba licha ya 2020 kuwa mwaka mzito na mwaka mgumu, kuna mambo ambayo yalikufanyikia mazuri. Ni mwaka ambao labda ulikuamsha, kuna mahali ulikuwa umelala kidogo, ukaamka ukajiuliza, haya, kumbe ninaweza hii biashara. Haya, kumbe ninaweza nikafanya hii. Sikujua. Na ilikuja wakati gani? Ilikuja mwaka wa 2020. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atasema ya kwamba sina chochote cha kushukuru. Hata wewe ambaye labda ulifutwa kazi, ulipoenda nyumbani ukaona sitakaa hapa bure, ukaanza biashara. Kuna watu wameanza biashara, mtu akaanza kupika chips, akaanza kupika pika mandazi, akaanza kuuzia watu, kuchoma choma samaki, na biashara imesonga na imeshika vizuri mpaka unajiuliza, wow, hii ilikuwa wapi? Mbona sikuwa ninaona? Unajua, yani kuna opportunities zingine zimetokea 2020 ambazo kama hatungepitia yale ambayo tumepitia 2020, haungeweza kuona hiyo opportunity. But Mungu amekusaidia, umeenda ukakaa kwa nyumba, ukasearch, ukaona ya kwamba hapana, hebu nijaribu hili. Kumbe ndani yako kulikuwa na potential ambayo ilikuwa tu imekaa tu inangojea opportunity, na opportunity ikakuja mwaka wa 2020. Tafakari hayo, na usije ukajiambia kwamba 2020 is a wasted year. It is not. Maana si ni 2020 ndio ulitambua hiyo potential. 2020 labda Mungu alikukutanisha na watu ambao labda haungekutana na wao, lakini sasa hivi umekutana na wao, opportunities zikajitokeza pale, mwaka ambao wengi wanadhania kwamba ni mwaka ambao umepoteza. Si mwaka ambao umepoteza. Alright? Si mwaka ambao tumepoteza. Opportunities zimekuja, ukafanya mambo ambayo ulidhania kwamba ni magumu sana, singeweza. Lakini nafasi ilipokuja mwaka wa 2020 ulitoboa. Ulitoboa. Na kwa hivyo tafakari yangu ilikuwa hii. Wewe kaa tu, angalia mambo ambayo Mungu alikuwezesha kufanya. Usiangalie yale ambayo hukuweza, manake huenda yakawa ni mengi. Unajua, ya, lakini angalia tu mahali ambapo Mungu alikuwezesha, afya ambayo Mungu alikupatia, opportunity labda kidogo tu ambayo Mungu alikuwezesha, uone ya kwamba 2020 haikuwa mwaka ambao umepotea. Tafakari hayo. Alright?